Yangu baada ya hayo, waomba Watanzania wazingatie niliyoyasema leo tarehe
8 Oktoba.
18, wayafikirie. Ombi langu kubwa kwa Tanzania, tuvumilie, tusifanye maandamano. Watoto wangu, vijana wangu, wazee wazangu, akina baba, akina mama, jamani, maandamano ambayo hajulikani nani anasimamia, tunagombania nini, tunaandamania nini, tunatoka wapi, tunakwenda wapi? Na hao wanaosema tufanye maandamano wako Marekani, hapa Tanzania ukiuliza maandamano hayo yanasimamia nani, unjui. Naomba Tanzania tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari, tusifanye maandamano. Sisi kama alivyosema kijana wangu, na mimi nasema hivyo hivyo, wacha wafanye uchaguzi wao huo ambao sio uchaguzi tunaoita sisi, kwa kuwa wameandika katika ilani, katiba itatekelezwa katika ilani yao, basi tuafe kwamba itekelezwe ndani ya miaka miwili, katiba itekelezwe. Na katiba ile ya wananchi, serikali tatu iwepo, mgombea binafsi awepo, uchaguzi, tume ya huru iwe ya haki na huru na haki, katiba ambayo itasimamia
Haki itapunguza madaraka mamlaka rais, ambayo itapunguza mamlaka rais.
ambayo itapunguza mamlaka ya rais, rais ashtakiwi na wala akitangazwa na tume hawana haki ya kushtakiwa. Kwa hiyo katiba kama hiyo ndio ambayo tunaitaka. Kwa hiyo naomba Watanzania wote, mzee wenu mimi sasa hivi hata kutembea siwezi, na vijana wangu, tafadhalini, ikivunjika amani kuirudisha kazi, jadalini, lakini silazimishi. Mimi natoa tahadhari tu, silazimishi. Mimi natoa tahadhari tu, na nakubali kwamba waliotufikisha CCM kuandamana ni haki yetu, lakini bado tunachosema maji hayajachemka huwezi kusonga ugali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mzee Bundala, umesema kwamba maandamano ya Oktoba 29 ni mtego wa Chadema kufutwa na kwamba yakifanyika na yakaleta vurugu kutakuwepo na kwanza, Chadema inaweza kafutwa, la pili, viongozi wake wanaweza kupata matatizo makubwa, na kwamba kimbilio pekee lilobakia la Watanzania kwa sasa ni Chama cha Demokrasia kwenye mapambano ya kidemokrasia. Unadhani, swali la kwanza, unadhani kufutwa kwa Chadema ndio utakuwa mwisho wa mapambano ya kidemokrasia nchini au itaongeza vuguvugu zaidi kama ikitokea la kutokea? Kwa sababu lazima tuongee, tunatoa wito lakini pia lazima tuwe na upande wa pili. Swali la pili,
Niache kwanza ile niweke sawa, futa uja pili.
karibu.
Ubongo wangu una nafasi ya kuweka maswali matatu afu.
Karibu.
Kwanza mimi naamini maandamano yakifanyika na watu wakapata matatizo, majeraha na kila kitu, ndiyo italeta changamoto ya watu kupata hasira zaidi ili hayo mambo yatekelezeke. Hiyo ni njia moja, lakini mimi naona njia hiyo hatutafikia lengo siku hiyo. Watu wataumia, watu watatafutwa, watu watakufa. Naona? Na mimi naamini Watanzania hatujafikia kiwango hiko kwamba tutaandamana watu 30,000, hatuandamani. Tungalikuwa maandamano hayo tunafanya watu 30,000 tunakwenda barabarani, tungalichukua. Ndio maana nakwambia maji hajafanyaje, maji hajafanyaje, hayachemka, huwezi kusonga ugali.
Yachemka.
Watu bado hawajapata imani hiyo. Inatoka kama ilani. Siku alimwambia Shah atoke, wale wenye askari walisema jamani, siwezi kuwaua, bora Shah utoke. Shah karuka. Sisi hatujafikia hatua hiyo, kwa hiyo tutaumia tu bila sababu. Lengo tutakuwa tulifikia. Kwa hiyo mimi naona hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ni kweli kabisa nilichokisema.
Lakini bado maji hayajachemka, hatuwezi kusonga ugali. Na nasema hivyo, harakati zitakuwa zinaendelea. Ndio maana anasema Chadema ikiwepo, wao sasa ndio wataongoza jalamba kwamba kama katika ilani imesema kutakuwa na katiba mpya, ndio mabadiliko hayo, katiba mpya ndio mabadiliko. Wao wakiwepo ndio watasema sasa timizeni, kama mkutimiza ndio inakuja maandamano hayo sasa. Sijui mnanielewa? Mmetuahidi, tumekwambieni miaka miwili mtengeze katiba, hamkufanya. Sasa hivi ndio hiyo sasa. Kwa hiyo sio hata sababu sasa ya kuandamana, lakini mpaka sasa hivi maandamano tarehe 29 wala tujui tunakwenda kuandamana kitu gani. Sijui unanielewa kijana wangu? Kwa hiyo wakisubiri, tutasema tutashikilia katika ilani yao waliosema, kwa sababu wana akili ya uongo uongo, wanatoa dada wala wafanyi, si ndio mheshimiwa? Kwa hiyo sisi sasa tunashika hapo, Watanzania wote wataelewa kwamba Chadema na Chadema watasema kabisa, tunaomba, tunatoa taarifa ya maandamano, katiba itekelezwe kwa ajili ya imani. Wakituzuia ndio inakuja hiyo sasa, hayo maandamano nataka wewe hayo ya watu milioni 30, na wakati huo watu washafanyaje? Washaiva. Katika miaka miwili watu washafanyaje? Tushawaivisha, washawaivisha Chadema. Wanaomba, wanatoa taarifa kisheria, wanaziwia. Wakiziwia ndivyo. Huwezi kumua mtu kabla hajafa.
Sawa.
Umenielewa kijana wangu eh? Haya, tete la pili.
Swali la pili nilitaka kufahamu. Tunaelewa kwenye ilani ya CCM mwaka 2015 ilikuwa pia ina ahadi ya katiba mpya.
Kumbuka katiba mpya ndio maana kwamba nilikuwa katika bunge. Tulikuwa tushaongea na siongee tukatoka, si ndio? Si ndio umeelewa eh? Ikaanza na ikafikia pale ilipotukia, na Rais Kikwete akasema basi kwa kuwa imefikia hatua hii uchaguzi utawala 2015 20 utamalizia. Lakini kumbuka alipoingia Mheshimiwa Magufuli akasema mimi sina agenda ya katiba, akaziwia. Akaziwia. Kwa hiyo agenda ya katiba aliyoziwia ni Mheshimiwa Magufuli. Lakini bahati nzuri alipokuja huyu mama akaona sasa kwa kuwa imezuiliwa ndio sera CCM kwamba katiba wakati ule isipatikane, akashindwa kuileta katikati. Kwa sababu tayari unajua wewe kiongozi wa mkuu akianzisha yeye anakuja kusimamia yale ambayo kaanzisha yeye. Sawa sawa eh? Ndio maana leo ikaendelea na hii katiba, akaona sasa hii kwa kuwa kuna watu tayari walisema katiba isipatikane, mimi nikiwaingilia hawa itakuwa matatizo. Na iko kikundi amesema kijana wangu kwamba kipo mpaka leo kuenzi maazimio ya mambo yale aliyokuwa anafanya Magufuli. Ndio maana akatumia njia kwamba akaingiza katika ilani ya uchaguzi ifanyike nini? Itengenezwe, iingizwe katiba ili aanze kwa awamu ya katiba. Ndio maana tumesema kwa hiyo na mwafaka na ile katiba iendelee, kwa sababu ndani ya ilani yake, ndani ya ilani ya CCM 2025 30 imeandikwa ilani. Sijui umeelewa ninavyoongea. Sijui umeelewa ninavyoongea. Kwa hiyo Kikwete alianzisha katiba na akaahidi Kikwete kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule na mwenyekiti wa CCM kwamba itaendelea katika awamu ya pili, awamu ya tano. Awamu ya tano alipokuja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli akaziwia. Kwa hiyo akakataa kutekeleza yale mambo aliyoacha Kikwete. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo 2015 mpaka 20 kutendeka, kwa sababu aliyekuja kuongoza ndio amiri jeshi wa nchi, ndio mwenyekiti wa CCM, akasema mimi siendelezi. Samia Suluhu baada ya kuona kwamba kalisi wake Samia kalisi kijiti cha Magufuli, akawa hawezi kuingiza hiyo agenda ya kupatikana katiba kwa wakati huu na mabadiliko makubwa. Kafanya mabadiliko madogo lakini sio makubwa. Ndivyo amelivyoona sasa. Kashauriwa sasa, sijui na Kikwete kama ndo nani, lakini akaona sasa katiba iingizwe katika ilani ili sasa sisi wapinzani na Watanzania wote washinikize Kwa kuwa mmetuahidi lazima katiba fanyeje ipatikane. Tuvumilie kijana wangu, tuvumilie. Na hapo ndio tutapokuwa na moto kwamba ilani imesema katiba ikupatikana, ndio moto unaanza kuwaka hapo mheshimiwa. Umenielewa kijana wangu? Umenielewa? Yes. Yes.
Swali la tatu ni kwamba Mheshimiwa Bwege, wanao
Kwanza nimekuelewa. Na ndio maana sisi tunaunga mkono yote yanataka kufanyika. Lakini nimesema muda haujafikia. Lakini cha msingi wale wa Kenya walijeziwa Kenya wale walikuwa wametoa tahadhari. Jamani, hiyo bajeti yenu hiyo kitu kimoja, mbili, tatu, nne, sita tukitaki msipitishe. Sawa sawa. Sawa sawa. Wale wakapitisha. Kwa hiyo wale walioandamana, kwa nini mmekataa maoni yetu? Na wakaandamana bungeni, wakaenda bungeni, wakaenda bungeni. Ndio maana nimesema maandamano haya ya tarehe 29, sisi tunakwenda wapi na tunaandamania nini? Sasa siku hiyo sasa kama katiba itakuwa haitotengenezwa ambayo ilani ya CCM imekwisha, tunakwenda bungeni. Tunakwenda bungeni na pakaliki bungeni pale. Kwa hiyo maandamano lazima yawe na sababu muhimu. Sababu yao wale waliandamana sio kwa sababu ya kuonewa watu nini nini, kwamba kuna jambo walilisema alikutekelezwa, wao wakafanya maandamano, wakaenda bungeni, wakafanya fujo, wengine wamekufa, lakini faida iliyopatikana yale yaliyosemwa yale yalitekelezwa na au yalipunguzwa nguvu. Umeelewa kaka yangu? Kwa hiyo na sisi vijana, mimi nakubali, lakini tusiandamane kwa sababu hujui tunatokea wapi, tunafanya nini, na kweli haya ambayo unaandamania yatatendeka, hatujui. Ndio maana nasema tusubiri hii ilani. Hii ilani waliosema kwamba katiba itafanyika, si ndio mabadiliko? Ikibadilika katiba ikawa ya wananchi, si ndio mabadiliko kaka? Sasa kama hawayafanyi kwa wakati washatuahidi, ndio utasema sisi sasa kwamba kwa kuwa hamuyafanyi tunaingia barabarani, tunakwenda Ikulu, nyewe mtudanganya, au tunakwenda bungeni kwa sababu bungeni hatuoni kusimamia ilani ya CCM. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Nakwambia mimi nitahamasisha. Mimi mwenyewe nitahamasisha. Twende popote pale. Twende popote pale, tufike mbali. Wasiwezi kutudanganya kila siku. Lakini hii bado maji hayajichemka na hatujui nani anakwenda na tunachoandamania nini sisi hatunayo. Watu toka Marekani huko, akina Mange Kimambi wako sijui Kenya huko, akina Sarungi, andamaneni, wao wamekaa huko. Sisi katika Uislamu, Mtume wetu Muhammad alikuwa mwanaharakati wa kutendea haki na dini, alikuwa anakwenda front siku ya vita ya makafiri na Waislamu, anakwenda mwenyewe katika vita, anakwenda mwenyewe, sio yuko Marekani huko, andamaneni vijana huko, andamaneni vijana huko. Mwanaharakati anaongoza mapambano. Asante sana.
swali la mwisho kabisa mzee Bukaya.
Swali lako zuri, lakini nimesema katika maelezo yangu kama kunielewa pengine, kwa sababu mimi matumbi ninapoongea jambo inakuwa tabu sana kuelewa. Nimesema huu mfumo umeanza wakati wa awamu ya 5, na kuna kikundi kinasimamia mfumo huu kwa maslahi yao, ambayo kwa lugha nyepesi inaonesha kikundi iko hata rais na mwenyekiti wa CCM ana kiofu, ana kiofu. Unanielewa ninavyoongea? Naongea sana kiutu uzima. Ana kiofu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mama Samia akitaka kufanya, kikundi hiko kikamwambia hili usifanye, lakini wanamwambia vile sio kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya kikundi hiko kiendelee huo mfumo ambao mfumo huu unawapatia wao maslahi. Ndio maana akatumia njia sasa, bora nianze katika katiba mpya. Tukipeleka katiba mpya yote yatatendeka. Sijui unanielewa ninavyoongea? Unanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo kuna mambo ambayo Samia anayaweza kwa wakati huu na kuna mambo ambayo hawezi kutokana na hao iko kikundi ambacho kinausimamia huo mfumo ambao sio mfumo batili.
Hawezi. Hawezi.
Kwa hiyo nadhani baada ya kupita tena akiingia madarakani kikundi hichi kinaweza kikasambaratika.
Inaanza katiba. Tukipata katiba mpya kitasalambatika. Kwa katiba hii hakisalambatiki kwa sababu hii katiba inawalinda. Na kama unajua imetengenezwa sheria sasa hivi kwamba watu wa usalama wa taifa wanaweza kukamata watu.
Unawalindaje?
Wakati mwanzo ilikuwa usalama wa taifa hawakamati watu. Sheria hiyo hakuna. Imeundwa sheria hiyo, imetengenezwa wakati wa Magufuli ili usalama wa taifa waweze kukamata watu, na hata kikambiwa wewe unakamata watu, unaambia sheria inaniruhusu. Kuna fumbo hapo, siwezi kufumbua, lakini ushaelewa.
Sawa, swali la pili ni kuhusiana na kuendeleza au kukithiri kwa vitendo vya kutekwa na kupotea watu, ambapo pia ni moja kati ya kitu ambacho vijana pamoja na wale wanaosema wanadai maandamano ni katika vitu ambavyo wanavizungumza kwa upana wake, nasema ni moja ya sababu inayofanya wao kwenda barabarani kwa ajili ya kuomba uhuru huo wa kuzungumza, kwamba watu wanazungumza na sio wanatekwa na kupotea. Sasa umezungumza sana kuhusiana na katiba. Vipi kuhusiana na hili? Pengine atakapoingia madarakani tutarajie hili kupungua ama tuwaache tu wanaotaka kwenda kuandamana, pengine inawezekana ni suluhu kwao.
Ndio maana ushauri wangu nimesema kuwepo na muafaka wa kitaifa ambao utazungumzia na ile kwamba lisitokee tena na kuzungumzia katiba iweje. Kwa hiyo ndio ule nilichoomba kwamba mwafaka wa kitaifa. Na ndio maana nikashauri Mheshimiwa Rais kuanzia sasa asimamie yale yote ambayo wanalalamika wananchi, yote ayasimamie, yote ayasimamie. Kuna vurugu kubwa sana mheshimiwa, kufunga makanisa, kutekwa watu, kuuliwa watu, kuvunjwa katiba ya CCM, kutishwa, mambo chungu zima yamefanyika. Kwa msemo huo nasema kwamba haya mambo na mimi naunga mkono watu wakati wa kuandamana walikuwa tayari, kwa sababu serikali ilifanya kiziwi. Kaka, unaelewa vizuri eh? Ilifanya nini? Kiziwi. Kweli kabisa ni wakati wa kuandamana, lakini maji hayajachemka, huwezi kusonga ugali. Hii neno mlielewa vizuri sana hii. Maji hayajachemka, huwezi kusonga ugali. Hiyo siku ya maandamano hayo. Hiyo siku ya maandamano hiyo. Wakifika 200 shukuru kwa Tanzania hii ninavyojua mimi. Maji hayajachemka. Maji hayajachemka.
Au pengine kinachoonekana mtandaoni ni mbwembwe tu za vijana. Pengine kinachoonekana mtandaoni zile hisia za maandamano ni mbwembwe tu za vijana.
We, ni hivi propaganda tu zile. Propaganda tu zile. Watu watatokea, lakini sio kama hao ambao wanaweza serikali ikasituka. Na watu watapigwa risasi. Watu watakamatwa. Na nakwambia yakifanyika maandamano siku hiyo hata na watu 500 au 200 au 50, Chadema nafuta.
Kwa nini unaihusisha Chadema kwenye hili? Kwa nini unaihusisha Chadema kwenye hili?
Wewe unajua Chadema sisi watu wa mabadiliko tumesema hivi, hakuna mabadiliko bila nini?
Uchaguzi.
Hakuna uchaguzi bila nini?
Mabadiliko.
Mabadiliko. Hatujasema tutafanya maandamano haya. Lakini sasa kama siku ya kupiga kura ndio siku ya uchaguzi, si ndio? Watu wakaandamana siku ya uchaguzi, wakati wamesema hakuna bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kimazingira wewe sasa, kimazingira. Ndio maana tumesema tumetupiwa kamba ili tujinyonge wenyewe. Kama kuzuia mabadiliko, kuzuia maandamano ya kuzuia uchaguzi, si ndio andamane kabla ya uchaguzi? Kwa nini waandamane siku ile ya uchaguzi? Hoja hiyo. Mazingira yanaonesha sasa. Na wanapata uhalali sasa hivi CCM wa kuishirikia Chadema, kuifuta na kuwatafuta viongozi wa Chadema.
Swali yangu
Umenielewa? Haya.